Umenielewa? Nyie hamjawahi kupenda miji mama? Wewe hujawahi kupenda miji mama wewe?
Kweli baba, hata kama sisi tunapenda miji mama, ila muda mwingine inabidi tujizuie, kwa sababu hasa hususan ni wewe kujizuia ili kusudi kulinda heshima yako na ya mama pia.
Hivi ni vitu vya kawaida kabisa katika maisha ya kawaida kabisa. Ile ni kama ajali mwanangu. Umenielewa?
Mimi nilikuwa naona yani ungetafuta labda level zako, maana unachukua watoto wadogo sana yani.
Mimi nawashangaa sana. Kama wewe mpaka umri huu huna hata hatujaambiwa umesingiziwa mimba wala nini. Mbona mmezubaa zubaa nyi watoto? Au sio damu yangu?
Hapana baba.
Hivi nyinyi mnajua kwamba sisi kwetu mwanaume kufumaniwa ni safi sana. Lakini mwanaume kuwa mwizi, kukamatwa, kibaka, hizo tabu nyingine. Nyinyi si mnakuwa haya mambo mtayaona, na penzi halina umri Miraji, nikwambie. Jokolo vipi?
Ah, hapa kaka salama, sijui huko kutoka.
Mimi salama, pia familia haijambo.
Aha. Nipe kaifa kaka.
Kilichonileta bwana Jokolo, nimepata hizo taarifa zako, mtiti wako wa jana, mtiti wako wa kwenye wanawake wanakugombea. Mimi kugombewa wewe wala haijanileta hapa. Kilichonileta hapa bwana Jokolo ni Tabita. Unajua yule Tabita ni mke wa Abu, na mimi na Abu tumeoa kwa mzee Kapalata, wote nyumba moja. Anaanza mke wangu, anakuja huyo Tabita. Sasa wewe utakuwa kwenye shughuli kama ile uwe mtulivu. Sasa wewe mwenyewe umesababisha matatizo makubwa kwenda kufanya mambo ya ajabu. Mimi sikulaumu kuhusu kugombewa, na kulaumu kwa nini umepita njia mbaya. Ile uliyopita ni rough road.
Unajua kaka, nilitaka kushangaa pia na kustajabu kakaangu wewe pia kunilaumu na kunishtumu.
Wewe bwana.
Wakati kakaangu pia wewe mwenyewe bado sikutukani, lakini nasema tu kakaangu bado naye pia unapenda vile vitu vibichi vibichi vidogo vidogo.
Hiyo ni jadi yetu. Sababu nikikumbuka vituko vya babu baadaye baba tena naye akawa na issue zake pia. Mimi mwenyewe nakumbuka mambo yangu. Isipokuwa sasa kikubwa ni kuangalia unapokanyaga kwenye barabara au daraja, ile mbao unayoikanyaga ile. Maana unaweza kanyaga mbao hatarishi. Sababu yule mwamba si unamjua?
Kweli kaka. Hii baba ni rough road. Au kwa maneno mengine wanasema panya road.
Panya road.
Lakini sasa sielewi mpaka sasa nitafanyaje. Mara kile kitimtimu kile kilichoanzishwa pale. Ni dada yote kayafanya.
Dadako gani?
Si kibibi?
Yaani kibibi ndio aliyemleta Subira kwenye ile tukio?
Kamleta kibibi. Hakuna mtu yoyote ambaye pale ambaye alijua kama mimi niko na yule binti.
Ana wazimu Kibibi, kibibi ana wazimu. Ajui kwamba ndoa ni kama ubalozi wa nchi. Kwa hiyo siku ikivunjika ndoa yako na Subira, maana yake kibibi atabaki upande wako sababu ni damu yako. Sasa inakuwaje anakufanyia usaliti? Na anachokufanyia hivyo maana yake atakuja siku moja atanifanyia hata mimi. Lakini mimi simwache kama wewe unavyomwacha. Mimi nitamchana yule mtoto aache mambo ya kipumbavu. Huu ni ujinga.
Unajua sisi hapa ndo katika wale watu ambao tunafanana rika. Kwa hiyo lazima tutakuwa tunagombana sana na kibibi, lakini wewe ukikaa naye atakuelewa.
Yote kwa yote, tufanye vipi? Huyu bwana huyu yuko safari. Tusubiri atakaporudi, tunajua ataisikia tu. Afu tuone reaction yake. Unaelewa?
Sawa kaka, lakini mimi naamini wewe ni mtu mzima. Utaweza kulifix jambo na likakaa sawa. Lakini mimi hapa ndo lishanishinda tena.
Najua.
Hapa nimenishinda hapa. Basi sawa kaka.
Basi sawa, haina shida. Mimi tunasikilizia wote kwa pamoja. Kitakachotokea tutajua namna ya kuisolve hivi.
Tutajulishana. Basi sawa kaka, karibu tena.
Subira leo hajapika chochote.
Ah, wewe acha tu. Nashindia maji tu hapa kaka.
Ndio maana yake. Si umelitafuta bana.
Mwenyewe anasema mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mwana kulipata.
Ah kaka, asante bwana.
Basi sawa Joko.
Haya.
Kuwa makini rafiki.
Grace. Grace. Hebu toka nje.
Karibu.
Toka nje.
Karibu tuingie ndani, tuingie tuingie ndani.
Wewe. Toka nje.
Tuingie ndani.
Kaa hapo bwana. Ingia ndani kufanya nini?
Kwa hiyo umetoka kuja kuanzisha mimi ugomvi, si ndio?
Hebu kaa chini hapo. Hebu shuka chini.
Unasemaje? Anishashuka unasemaje?